Karibu tena mtazamaji, na asante sana kwa kuendelea kuwa nasi. Baada ya upekuzi wa zaidi ya miezi 3, hatimaye sasa KTN Leo inaripoti kuwa sio wajakazi wote wanaofika jijini Nairobi hufanya kazi ya uyaya walizoahidiwa. Imebainika kuwa wengi hujipata mikononi mwa waajiri laghai wanaowaingiza kwenye biashara haramu za kuuza picha na filamu za ngono baina ya wanawake katika nchi za kigeni bila hiari yao. Huyu hapa mwanahabari wetu Lofty Matambo akitufichulia biashara hiyo inavyoendeshwa mtaani Donholm hapa jijini Nairobi katika makala ya Fumanizi la Usagaji.
KTN Leo ilizizamia fununu za biashara ya usagaji. Katika eneo la Savana utakaribishwa na jumba hili lililo pekee. Limezungukwa na ukuta mbali na seng'eng'e ya umeme ili kuwaweka mbali wadaku na wadadisi wasijue kinachoendelea ndani. Hii ni mara yetu ya tatu kujaribu kupata upenyo hapa bila ufanisi. Ni saa 7:30 wa dhuhuri baada ya simu kadhaa kupigwa, bwana huyu akijidai kumuitia mwenye biashara mteja. Hatimaye lango lilifunguliwa. Anayetukaribisha ni mume wa jumba hili. Mwilini ni vazi la kulalia dhuhuri hii. Tofahamishwa kuwa yeye huwaridhisha wazungu mitandaoni kwa kujitosheleza kimapenzi yeye mwenyewe, yaani punyeto. Na kabla ya kufika kwetu hapa, alikuwa akikamilisha kipindi kimoja cha biashara chumbani mwake.
Tunafanya for American company. We do online modeling work.
American company inaitwaje?
Yes. Inaitwa Chaturbate.
Chaturbate.
Sakafuni ni sidiria, vifaa vya wasichana kujifanyia ngono binafsi na mafuta ya kukandana majira ya shughuli nzima. Mbele ya wasichana tuliowafumania ni tarakilishi mbili zilizotundikwa kamera maalum ili kuwanasa wakiwa uchi na kupeperusha moja kwa moja hadi kuliko wateja wao huko ng'ambo. Tayari kipindi kimoja kilikuwa kikiendelea kabla ya sie kukikatiza na mjo wetu.
Videos.
Sasa
Is that part of the modeling?
modeling ni kwamba mtu aki request for you to do something, you do it.
Like what?
It depends kenye client ame request.
Like kutoa nguo.
Maslin Adhiambo mwenye umri wa miaka 29 na ndiye mwajiri na mwanzilishi wa biashara hii, ana miaka 2 sasa. Yeye hutumia mbinu za kuwahadaa wasichana maskini wasio na kipato kwamba anawaajiri kazi ya uyaya, lakini wafikapo hapa hujionea makuu.
Hapa si mbaya juu vile aliniambia mimi ni mtoto yatima, ndo baba mimi ndo mama. Nikaona kwa ile harakati niko na watoto wangu, wacha nifanye nini? Niende nifanye kazi.
Out of my kind heart, hakuna kitu kenye huyu msichana alitoa.
Masi haogopi ujauzito wake. Anasemekana kushiriki ngono na vitendo vya ajabu ajabu baina ya wanawake, yeye na waajiriwa wake hawa aliowatia kwenye mtego wanaoshindwa kujitegua. Mmoja wa wateja wake ni Happy Moraa ambaye baada ya fumanizi hili alikiri kutamani kutubu na kubadilika.
Anisak matiti tukisiane hizo vitu zote. Venye nilijaribu nataka kukataa, akaniambia hapa uko chini ya mikono yangu, ukijaribu kufanya ngwe mimi nitakumaliza, na sikuwa na otherwise, ikabidi nifanye.
Happy hana raha kinyume na majazi ya jina lake. Aliachia masomo kidato cha pili mjini Kisii. Wazazi wake hawana hawanani. Yeye ndiye anayewashughulikia ndugu zake watano wadogo.
Kuna client alikuja akalipa 20,000, aka request mimi niji na hizo toys. Nikakataa, nikasema hiyo nayo siwezi fanya. Akarefund zile pesa. Alivyo refund zile pesa, huyu mama ni kama mwenyewe hakufurahia. Nikawa nimeleta furugu, wakanipiga.
Happy alipiga ripoti katika kituo cha polisi cha Savannah Donholm chini ya OB nambari 13 mkwaju 12 mkwaju 3 mkwaju 2017 na kupata ripoti ya daktari pamoja na fomu ya P3, lakini tayari akawa amemwaga unga.
This job is legal.
Maslin anayeishi kwenye kasri hili la vyumba 6 alilipialo kodi ya shilingi 40,000 kwa mwezi kutokana na kunawiri kwa biashara yake.
Msichana huyu mdogo wa umri wa miaka 9 ni binti Liz. Yeye na nduguye wa kiume mdogo mno waliletwa hapa na mama yao kutokana na kushindwa kulipa chumba chao kidogo walikokuwa wakiishi huko mtaani Dandora. Kunayo hofu ya kuingizwa kwenye biashara hii haramu kinyemela.
Kuruhusu watoto kuingia katika biashara kama zile, kuruhusu watoto wachanga ambao hawajafikia umri wa kutoa maamuzi na kujiamulia, kutumiwa vibaya ama mtu kuteka advantage ya ufukara na umaskini wao, tunaona ni jambo mbaya na serikali inatakiwa kuingilia.
Hakuna sheria inayolenga isipokuwa tu wanasema ya kwamba ni kinyume cha sheria, lakini sheria nyingi za Kenya zinatoa kinyume, lakini hazitoi makali ya atakayepatikana atafanywa vipi.
Kulingana na sheria inayodhibiti vitendo na biashara hizi sehemu ya 22 haijaelezea mtuhumiwa anafaa kukamatwa na kufunguliwa mashtaka ya aina gani anapokithiri mipaka gani. Utata huo umezuia kuwakamata makahaba na wanaoendesha biashara sampuli hii.
Polisi wanakosa kutoa idhibati kabisa tosha ya kwamba alikuwa anafanya hivyo, basi inakuwa wale wanaotekeleza maovu yale wanapita tu.
Under Article 33 freedom of expression, baadhi yao kama mtu ako nazo anaona kwa nyumba na ni mtu mzima, hatuwezi kuingilia kwa maana ile laini ya mtu kujiamulia akiwa mtu mzima, hiyo ni uamuzi wake. Kile ambacho tunahusika zaidi ni ile biashara ya ngono kuwahusisha watoto.
Ilikuwa tu kazi ya online, but mimi sikujua kama haijaruhusiwa Kenya.
Na hii ni upuuzi ya wazungu ambao wamepotoka. Wale perverts wanapenda hizo.
Why to record videos? We broadcast live. We don't record any videos.
Haya yakijiri, maafisa wa polisi wa Donholm waliwafikisha tuliwafumania kizimbani, wakitumai sheria inayosemekana kuwa bado na nyufa itawafungulia mashtaka. Na ni katika jumba hili ambalo kwa nje litavutia hata kwa macho, lakini kama wasemavyo kwamba nyumba nzuri si mlango, ingia ndani uone. Moraa naye akishukuru kujinasua mnasoni. Lofty Matambo, KTN Leo, makala ya Fumanizi la Usagaji.